Kwaheri walimu wetu, kuonana majaliwa. Walimu pia wazazi, wote tunawasalimu mbele yenu wanafunzi wa shule ya Ufahamu, kusoma pia na kazi, yote yetu majukumu. Ufahamu shule bora, daraja ya mafanikio. Masomo tulikazana, nidhamu kuzingatia, vyema kushirikiana, elimu kukumbatia, Fahamu shule bora, daraja ya mafanikio. Walimu tunawapongeza, ujinga mmetutoa, kusoma sasa twaweza, habari hadithi pia, hakika tunajiweza, masomo kuzingatia, Ufahamu shule bora, daraja la mafanikio.
Safi kabisa.
Hakika tunajivunia malezi ya Ufahamu, wakubwa wadogo pia, popote kuwasalimu, Ufahamu kuzingatia, ni letu pia jukumu, Ufahamu shule bora, daraja la mafanikio.
Safi, piga vigelegele wazazi.
Wazazi tunaomba watoto twende shuleni, tunamwomba Muumba awe nasi masomoni. Ufahamu shule bora, daraja la mafanikio. Mazingira ni tulivu, upepo mwanana pia, tumeutoa uvivu, ni wa kuzifurahia. Sasa ni wakakamavu, malengo kuyafikia. Ufahamu shule bora, daraja la mafanikio.
Safi.
Tunapata lishe bora, mwili afya kuijenga, matunda ya mboga bora, magonjwa mengi kukinga, hatuwezi kudorora, taaluma kuijenga. Ufahamu shule bora, daraja la mafanikio.
Safi kabisa.
Tumefika, kalamu chini tunaweka, bidii tuliweka, darasani kutochoka, hatuwezi kuwekeka, nasi tumebahatika, hakika tunaambia shule bora Ufahamu.
Safi kabisa.
Kupigwa mgeni rasmi mwaka 2000.
Safi kabisa. Niwaombe sasa meza kuu tuweze kunyanyuka, watoto watasogea pale kwenda kukabidhi.
Timu leo watoto 150 ambao tutawapa vyeti muda mfupi ujao. Watoto hawa tayari tumekwisha waandaa kwa maana ya kujua kusoma, kuandika, kuhesabu, kama ulivyoona baadhi ya matukio na matendo ambayo watoto walikuwa wakiyaonyesha. Ni heshima yangu kwako niweze kukusimamisha uweze kuongea na wazazi pamoja na watoto na wageni waalikwa ambao tumewaalika siku ya leo uweze kuzungumza nao. Karibu sana.
Nini? Ukithubutu kila jambo unaweza. Kuna watu wanalalamika sana, anauza nyanya, anasema mimi kwani nimeuza nyanya sipati faida. Kuna kitu umekikosea. Kuna mwingine anasema mimi nauza karanga sifanikiwi. Kuna kitu umekikosea. Kuna malengo endelevu. Mungu anafanya pamoja na mtu ambaye ametengeneza malengo endelevu. Malengo haya ndio tunayowawekea watoto wetu sasa kuanzia leo, kwamba hawa
Asante mheshimiwa. Naomba basi walimu tuwazuie watoto, lakini pia tupate usikivu kidogo wazazi, ili kinachozungumzwa kila mmoja aweze kukielewa. Karibu mheshimiwa.
watoto wetu wanahitaji kuandaliwa, na tunakoandaa ni shuleni, na sehemu nyingine ya maandalizi ya watoto ni msikitini na kanisani. Kule wanapata maadili ya kiroho, lakini kiakili na kimwili huandaliwa shuleni. Na hapa kama mlikuwa mnawaangalia hawa watoto walivyoandaliwa, mimi nimeogopa kidogo. Walimu wa Ufahamu Daycare naweza nikawaita kama sio maprofesa basi wana PhD. Watoto hawa ni wadogo, kusimama mbele ya watu na kuimba sio jambo jema. Hapa mzazi mmoja nikisema njoo ushike tu hata maiki kuongea, unaanza hivi. Kwa nini? Lakini haka katoto kadogo kanajieleza hadi kwa Kiingereza. Kwa pongezi sana kwenu daycare ya Ufahamu. Jambo la pili ambalo naliona kwa watoto wetu kulifanyia kazi, wazazi hawa watoto sasa wanatoka mikononi mwa daycare wanaenda shule za msingi. Na kama mmesikiliza kwa makini hapa, wamekuja baadhi ya watu wametaja sifa za shule. Nawe angalia unampeleka mtoto wapi, usije ukamharibu ukampeleka shule ambayo haina sifa kama Ufahamu Daycare. Huyu mtoto ataharibika, na ndipo hapo utaanza kushangaa mtoto wangu ameharibikia wapi? Kumbe umempoteza ulikompeleka. Tuchague shule zetu kwa umakini ili tujue mtoto huyu anaendelea kuwa na mafanikio. Wakati wanaongea hapa watoto wamechagua kazi. Kuna mwingine ni injinia, watu walipiga kelele. Au sipinge mtoto wako anachochagua. Mwingine hapa amekuja kama imamu, wengine amekuja kama daktari. Hizo ni njozi zao. Njozi ya mtoto kuanzia akiwa mtoto mdogo. Kama unataka kukumbuka hili ninalosema lina maana gani, kumbuka wewe ukiwa mdogo, wakati unajipikirisha ukawa unasema mimi mama, saa hizo na watoto, uongo? Ulikuwa unasema mimi baba, saa hizi kuna watu wanakuita baba. Kwa kile kitendo kinaendelea. Wanasema wanasaikolojia kwamba maneno yote unayoyaongea ndio utakayoyaishi, lakini hautoyaishi kama hujayafanyia kazi. Kwa hiyo tunahitaji watoto hawa muyafanyie kazi yale wanayowaonyesha nyumbani kwenu, na sio kufika kuwafokea fokea muda wote. Mtoto nakuta anaenda kuchukua nyaya na nini, unampiga, kumbe yule anataka kuwa fundi umeme. Mwingine anachukua tofali anapanga panga, anasema hii nyumba yangu, tena ni hoteli, unaanza kumchapa, unachezea matope, yule ni fundi ujenzi. Kuna mwingine anaanza kuchezea vitu kama vindege vindege, anarusha, yule ni rubani. Kwa hiyo mtunze mtoto wako kufuata taratibu anazozifanya kila siku. Jambo lingine, kama mlifuatilia wakati wanajifunza au wanatoa hapa vitu, walitoa maelezo kuhusu ufahamu. Ufahamu walisema hivi, ni daraja la mafanikio. Ufahamu Daycare ni daraja la mafanikio. Huo wimbo wako leo na huo wimbo wako kwa mwenzako, kwamba kama una mtoto mdogo wa chekechea mpeleke Ufahamu ili akapate ufahamu wa maarifa ya baadaye.
Sasa tusije tukaharibu mambo mengi yaliyotendeka na watoto